Tatizo, lakini wakati wote tumejitayarisha. Hata utaona hapa tuna jeshi letu, sio kwamba tuna vita, ni kwamba wakati wote tuna jeshi imara kwa ajili ya kujipanga, chochote kikitokea tutafanya kazi. Na hata kwenye eneo hili la huu ugonjwa, sisi ni ugonjwa ambao ni ukweli upo, tuna na umepungua sana na unaelekea kuisha, lakini ni lazima tuhakikishe wakati wote kwamba tunajipanga kwa sababu tunakuwa makini kuhakikisha tuko. Kwa hiyo kwa ajili ya umkani huo tunazo hizi facility ambazo tunazo hapa. Kikitokea kitu chochote, kwa uhakika kabisa mgonjwa wetu hawezi, mtu atakayeshukiwa hawezi akakutana na matatizo yeyote ambayo yatatokana na sisi kutokujipanga. Tumejipanga salama na tunategemea kazi itafanyika vizuri, na kwa sababu kwenye hifadhi zetu kuanzia ugonjwa unavyoanza nimeonekana ni sehemu salama kabisa, naamini inazidi kuwa salama zaidi jinsi ugonjwa unavyoendelea kupungua. Kwa hiyo.
Na idea ya hivi vituo ni kwamba, na sio kwa ajili ya wageni tu, tusichukulie hivyo, kwa ajili ya watu wote. Unajua tuna wafanyakazi wengi sana saa ingine huku ndani kuliko wageni. Sasa ni kwa ajili ya Watanzania wote, wasione tu ni sehemu ya wageni. Hapana, si kweli. Ni kwa ajili ya watu wote, hususan wafanyakazi wetu, kwa sababu hata wafanyakazi wetu wakiwa wana dalili hizo za huo ugonjwa hawataweza kuwahudumia wageni. Kwa hiyo ile hofu tena itaanza kwa wageni. Kwa hiyo tunajitayarisha hivi, na hii tukiwatumia wanaona hawa watu they are serious. Na hii serious maana yake sisi wenyewe tunaowapokea wale wageni tuko serious. Lakini sasa huwezi kumpokea mgeni umevaa manani huko mabokora sijui bakora na ile mavitu mkononi, hata hiyo chakula hataweza kula, ni ngumu kidogo. Ingawaje tunachukua zile tahadhari na tutafanyaje sasa, lakini itapita.
Watu wa mkoa wa Mara, tangu janga hili au jambo hili limejitokeza, tulikuwa tuko makini sana katika kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Mara uko salama pamoja na wilaya zake zote ziko salama. Hatulali usiku na mchana, tunafanya kazi, na taarifa umepewa na mkuu wetu wa kanda kwamba katika mkoa wa Mara kila unapoingia kwenye wilaya tuna kituo ambacho tunawapima wenzetu ili kuhakikisha wana afya iliyokuwa salama. Lakini kama ulivyosikia kwamba mkoa wa Mara tangu tumeanza hatujapata tatizo hili la mgonjwa hata mmoja mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Serengeti iko salama pamoja na mwingiliano mkubwa wa wananchi kutoka nchi jirani, lakini bado tuko salama sana.
Kuna kitu tunaita standard operation procedure kwa yule mgonjwa ambaye tutampata sasa suspect, muhisiwa ambaye ana viashiria vya huo ugonjwa. Kama atakuwa amepatikana kwa pale uwanja wa ndege pale, kutakuwa na ambulance, tutakuwa na ambulance mbili, moja itakuwa standby uwanja wa ndege, nyingine itakuwa iko hapa. Kwa hiyo yule atachukuliwa, atakuja eneo hili ambalo atakuwa anapumzishwa wakati tunafanya mawasiliano na wenzetu wa wilayani ambao ni DMO na RMO kwa ajili ya kumtoa hapa sasa kumpeleka kwenye facilities nyingine za kwetu mbalimbali ambazo ziko hapa nchini ambazo ziko zimekamilika na tunaziamini kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo atakapopelekwa pale atakwenda kupimwa sasa. Hapa tutegemei kumweka ule mshukiwa kwa muda mrefu, tunaepuka hilo jambo. Kwa hiyo ni kwa muda mchache, in 2 hours ameshasafirishwa kuelekea kwenye vituo vingine kwa ajili ya kuchukuliwa vipimo.